Tumeamua kama bodi kuja kutembelea. Sisi tunaona kama ni mradi mmoja ingawa ipo sehemu mbili tofauti, lakini mainly sehemu mbili tofauti, kwa maana ya kule Mkuranga mradi wa Mpera wa maji ya visima vya asili, visima vya maji, alafu na eneo hili la pili la Kimbiji ambalo linahusisha visima vya maji pamoja na tanki hili la maji ambalo tumesimama hapa. Miradi hii ni muhimu sana, au mradi huu kwa ujumla wake ni muhimu sana kwa sehemu hizo nilizozitaja, kwa maana ya kuweza kukidhi hitajio la muda mrefu sana, kilio cha muda mrefu sana cha wananchi wa Kigamboni. Kile kilio chao cha maji, hitajio kubwa la maji kwa wananchi wa Kigamboni mpaka Temeke, sasa ufumbuzi umepatikana. Bado kidogo tu wataanza kufaidi matunda ya juhudi za serikali, kazi nzuri ya DAWASA ya kuwaletea wananchi maji katika eneo hili ambalo kwa muda mrefu sana limekuwa halina maji.
Mshukuru mwenyekiti wa bodi pamoja na bodi nzima kwa kuja kukagua mradi wa Kimbiji Kigamboni na pamoja na mradi wa Mkuranga Vikindu. Mradi huu ni mkubwa, umegawanyika katika package kubwa tatu. Package ya kwanza ni kujenga matanki na bomba kubwa kama bilioni 10. Na package ya pili ni kuweka pump kwenye kila kisima pamoja na kujenga transformer na zile bomba kusafisha maji kama bilioni 12. Kwa hiyo jumla kama bilioni 22. Lakini pia kuna kazi ya kusambaza maji kwenda kwa wananchi, distribution, ni kama bilioni 3. Kwa hiyo jumla ni kama bilioni 25. Kwa hiyo ni mradi ambao upo kimkakati kwa ajili ya kujibu hoja ya jimbo la Kigamboni na sehemu ya wilaya ya Temeke kwa maana ya Mbagala na Kongowe. Kwa hiyo ni kazi ambayo imekwisha kuanza na tunadhani tumejipanga by mwezi wa 4 mwakani 2021 iwe imekamilika.